Mshtuko mkubwa ndani ya Kenya, mshtuko ambao umeshtua watu wengi ndani ya Kenya 254 ni kwamba baada ya jaji mkuu pale serikalini kutoa hukumu yake ya kwamba hino Adani Group hairuhusiwi kuchukua ile airport na kuwa mikononi mwao, kumbe baadaye kulipatikana documents na wale watu ambao wako wanasimamia ile airport wa Kenya ambao wako airport walipata ujumbe rasmi ama walipata document rasmi ya kuonyesha ya kwamba hino deal ya Adani Group ambayo ina target ya kuchukua airport ya Kenya kwa takriban miaka 30 imesainiwa, na hivyo basi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuicancel tena, kwa sababu washaeka maanani tayari ya kwamba the deal is done and the deal is about to take over and these guys are already in the country sahihi, na hata baadhi ya wabunge na ministers ambao wanashikilia hizo sehemu nyadhifa za usafiri nchini waliweza kusafiri nchi ya India ili kuweza kuonana na hawa watu wa Adani na kuweza kuweka mikakati sahihi sawasawa ili the Adani Group waweze kuja kuchukua airport na ikuwe chini ya mikono yao. Ndivyo basi, jana tarehe 10 wafanyaji kazi wa airport waligoma na kuweka kalamu chini na vifaa chini na kusema ya kwamba hawatafanya kazi tena na kugoma. Na the same jana tunaongelelea, kuna ndege ambazo zilikuwa ziko tayari ambazo zilikuwa zinasubiria waabiri waende wakaabiri ili waweze kupaa waweze kusafiri, lakini kwa sababu check-in zote ziliweza kufungwa, milango yote ikaweza kufungwa na kukawa hakuna upenyo wowote pale kwenye JKIA ambayo ingemruhusu yeyote yule aweze kupanda ndege na kuelekea ile nchi ambayo yataka kusafiri, aidha kutembea ama kurudi kwa makwao ama kwenda tafuta maokoto. Wote ambao walikuwa wanastahili kusafiri jana ilikuwa ngumu kwao. Hivyo basi wakawa wametoa yani onyo kwamba endapo itafika saa 5 usiku jioni wataweza kufunga milango yote ya airport na kuzima electronic zote ambazo zinawezesha mtu kusafiri nje ya nchi ama mtu ambaye ametoka nje ya nchi kuingia kutoka pale airport ili kuweza kuwasili kwenye nchi yao. Ni msiba mkubwa ukiona nchi kama Kenya, nchi ambayo ilipata uhuru miaka 60 iliyopita, mpaka sasa bado vitu kama hivi vinaweza kutendeka. Na rais mtukufu anayejiita mtukufu William Samoei Ruto amenyamazia hilo jambo, na mpaka sasa tunavyoongea, kiukweli kabisa tunajua ni mshtuko ako nao, ameshtuka kwa sababu amejua Wakenya wameamka na Wakenya hawataki upumbavu, kwa sababu hata wale waajiri waliogoma kwenye airport wamehakikishia Wakenya ya kwamba tumegoma sio kwa sababu yetu, lakini tumegoma kwa sababu ya vizazi vinavyokuja. Sisi tumejiwekea kile kidogo ambacho tumejiwekea baada ya kufanya kazi ile miaka midogo ama mingi tuliyofanya kwenye hino airport. Lakini je, watoto wetu na watoto wenu na nyinyi vizazi vinavyokuja watategemea wapi, wakati airport ni kampuni ama ni kitu parastatal ambayo imetegemewa na watu wengi na ni kitu ambayo inatilia pesa nchi kwa wingi sana? Na the same thing ni mahali ambapo watu wengi sana wanatazamia ya kwamba hapo ndio mahali wataweza kuepua ama kuetuka endapo watakuwa wametoka nje ya Kenya yao. Sasa at the moment airport kubwa ambayo tunaongelelea East Africa, ukiongelelea kuhusu airport kubwa East Africa ambayo inafanya kazi ama iko busy sana, lazima utaje JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, lazima uitaje. Na airport nyingine kubwa ambayo tumebaki nayo Nairobi, Kenya sasa hii tunaongelea kuhusu Moi International Airport ambayo ndio iko Mombasa, of which jana zipo ndege ambazo zilikuwa transferred ziende zikaland ama zikashuke jijini Mombasa. Kwa sababu gani? Airport ya Nairobi JKIA ilikuwa imefungwa, in a way that wafanyaji kazi walikuwa wamekataa kufanya kazi kabisa, na wale waabiri ama wasafiri ambao walikuwa wanafaa wasafiri kuanzia saa 10 jioni kuendelea waliweza kufungiwa nje na wakawa hawana nafasi ya kuabiri pale airport. Kwa hivyo ule msukumano na fujo zilizokuwa ilikuwa ni aibu kwa nchi, kwa dunia nzima, kwa sababu hawa ni watu ambao wanasafiri sehemu tofauti tofauti duniani, na kila mtu alishtukizia na kupata sababu kwa nini hawa wafanyaji kazi wa airport wamesusia kazi yao kwa minajili gani, Of which hiyo ni jambo ambalo kiukweli ni aibu kwa Wakenya na ni aibu kwa serikali ya Kenya, na ni kitu ambacho hatukuwahi tazamia hata siku moja, endapo kuna rais ambaye atakuja atasimama na atasema hii airport iuzwe ama airport tuipeane kwa group la India ili waweze kuimiliki kwa miaka 30. Marais wengi sana walikuja hapo awali, tukitaja Uhuru Kenyatta, Kibaki na yule mwenzake aliyekuwa mara ya kwanza babake Uhuru, lakini hakuna hata mmoja, hata Moi mwenye kuwa tunamuita mbabe sana, hakuna hata mmoja aliyekuja pendekeza pendekezo lolote lile la kwamba airport iweze kuuzwa, pamoja na uzuri wake na ubaya wake na ubovu wake wa yale ambayo tunayaona, lakini marais wote hawa waliweza kustahimili na kuokota yale maokoto machache ambayo yanaweza kutoka pale kwenye ile airport. Sasa swali kubwa ambalo mimi tunaweza tukajiuliza, tuangalie ile miaka ya Ruto ambayo ako nayo sasa hii, na tunajua kabisa Ruto terms ambazo amebaki nazo kwa sasa ni miaka 2.5 peke yake, ndio aweze kutafuta term ya pili ambayo endapo atapata, ambao wengi wetu hatutarajii na hatuombi apate hiyo term ya pili, lakini endapo atapata hiyo term ya pili ili kuongoza nchi kwa miaka 5 tena ijayo, je, does it mean that kwamba baada ya kwamba yeye ashatoka ashamaliza miaka yake 10, hii Adani Group itakuwa ishatoka pale airport? Ukweli ni kwamba Adani Group itakuwa iko pale pale, na hata Ruto afariki leo ama aendelee na uongozi kwa miaka 10, Adani Group itakuwa imebakisha miaka 25 iweze kushughulikia ile airport, na rais yoyote atakayekuja baada ya Ruto atakuwa hana uwezo wowote kabisa kumtoa yule Adani Group ama kutoa wale Wahindi pale airport, kwa sababu kutakuwa kuna agreement ya state baina ya state na kampuni, of which state itakuwa imesaini mikakati ama miswada fulani ambayo inawawezesha Wahindi waweze kumiliki ile airport kwa miaka yote 30, na kwa sababu miaka 30, Ruto maybe achukue mitano ambayo atakuwa anaongoza kwa term ya pili, itakuwa imebaki miaka 25, of which mimi na wewe na wengine wale ambao tumetoka East Africa ambao tunategemea ile airport tutaumia na tutazidi kuumia. The same airport at the moment we are talking, at the moment sahii tunaongea tarehe 11 alfajiri, airport imeweza kufungwa. Wahudumu wa airport wamesusia kazi, wanataka washirikishwe, waelezewe kinaga ubaga. Je, hii airport kwenye hii miaka 30 ama kwenye hii miaka ambayo imepeanwa na hii Adani Group ama kwa hii Adani Group, je, sisi kama Wakenya tunaofanya kazi hapa ama sisi kama waanzilishi wa hino airport tuliofanya kazi hapa tutafaidika vipi? That is the big question ambao hawa waajiri wa airport wanajiuliza, kwa sababu walionyeshwa advertisement ya kwamba hata endapo ile kampuni mpya ya Adani ikishaingia, automatic hawa watakuwa wengi wao hawana kazi, kwa sababu Adani Group imeweka wazi kwenye mikakati yao ya kwamba wataleta watu kutoka India ili waweze kufanya kazi pale ndani ya airport. Sasa swali kubwa linalojiri ni mimi na wewe, je, huyu rais tuliyemchagua ni mpenda wananchi ama ni mpenda rasilimali za wananchi? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
I'm also doing something about the airport. Let's be honest, Kenyans. Let's be honest. Yani, the airport we have in Nairobi is made of canvas. Iko na inajengwa na hema. In the middle of tarmac. That is the arrivals. I mean, this is a temporary structure we put up almost, I don't know, 7 years ago. We don't, Ethiopia have a brand new airport. Rwanda have a brand new airport. And it is the reason why we need to work with investors to give us a new airport in Nairobi. I have seen many people saying, William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset? You have to be insane. You know? So we must have the right investment for the airport. The airport is a strategic government asset, national asset. What we want to do in the airport is to work under the PPP program. And people must understand PPP has the potential, public-private partnership has the potential to bring in private sector money, blend it with public sector investment To be able to create an outcome that brings win-win. Let me tell the people of Kenya, for example, let me give you an example. We are all celebrating the Nairobi Expressway. It nowadays takes 5 minutes, 10 minutes from the airport to Serena. True? Yes. Do you know that that Nairobi Expressway was not built with the government money? It was built by the private sector under the private-public partnership arrangement. You know? And that is the model that we are going to use to extend the superhighway from Nairobi to Nakuru to Eldoret to Malaba. That is what we are going to use to do many of our roads. That's what we want to do with our airport. We want to work with the private sector for them to do three things that are critical for our airport: to build a new terminal, to build a new runway, and to make sure that we refurbish what we have and remove the canvas. Ile hema iko hapo ambayo sasa ni arrivals. You know, it's a very shameful thing. The airport we built in 1970, I saw the plaque there, by Jomo Kenyatta. That so many, almost 50 years ago. Now, the capacity was 7 million passengers. Last year, we had almost 9 million passengers. We are actually 10 years behind schedule in modernizing our airport. Other countries are ahead of us. I want to persuade us as Kenyans. Let us not buy into fake news. Let us not buy into propaganda. There is no government that can sell a national asset, a strategic national asset like the airport. We are going to work in an open and transparent manner to make sure that we develop the airport using legal instruments that can be audited by parliament and by other agencies to make sure that they bring value to the people of Kenya. So the same thing that Hersi is saying, to develop the infrastructure here. We do not have sufficient conferencing facilities. The KICC we have in Nairobi was built through Harambee. Imagine, by KANU, those days. And then it was taken over by government. It is now 50 years old. We need a modern conferencing facility if Kenya is truly going to be a hub for tourism. We need one in Nairobi, we need one in Mombasa, and that's why we are working with the former Mombasa resort here to see how we can get investors to be able to develop new conferencing facilities.